Habari za leo na karibu kwenye taarifa yetu ya habari. Mimi ni Barwan Mahuza.
Mimi ni Ivona Kamuntu.
Na kama ilivyo kawaida, kwanza ni muktasari wetu. Kesi ya kupinga matokeo ya urais nchini Kenya yatupwa na kuzua furaha na vurugu.
Mamia wajitokeza kupata matibabu bure madaktari bingwa wa China.
Kamati kuu ya halmashauri kuu ya CCM ya kutana Ikulu jijini Dar es Salaam.
Niweze kuwaona Wakenya, wa Rwanda, wa Uganda na Warundi wakija Tanzania kuangalia transformation tulioifanya.
Wanazuoni waichambua sera ya elimu kuelekea Tanzania ya viwanda.
Tuanzie hapa Dar es Salaam ambako mamia ya Watanzania wamejitokeza kupata huduma bure ya kutolewa na inayotolewa na madaktari bingwa kutoka nchini China waliokuja na meli maalum, na tayari juhudi za kusambaza madaktari kwenye hospitali za wilaya jijini Dar es Salaam zimekwisha anza ili kupunguza msongamano katika bandari ya Dar es Salaam ambako matibabu hayo yanatolewa. Misururu mirefu imeshuhudiwa Posta jijini Dar es Salaam, huku watu wengi waliojitokeza wakibainisha gharama kubwa ya matibabu imekuwa chanzo cha wao kujitokeza kwa wingi kupata huduma hiyo. Mratibu wa shughuli hiyo ni mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda, ambaye anasema lengo ni kuhudumia watu 600 kwa siku, huku vipimo vinavyopatikana ikiwa ni vile vya saratani, macho, tezi dume na magonjwa ya wanawake. Sheila Mkumba anakuja na maelezo zaidi.
Zoezi la utolewaji wa huduma za afya na matibabu bure kwa wakazi wa jiji la Dar es Salaam limeanza rasmi leo, na zoezi hilo litatolewa na madaktari waliowasili na meli kutoka nchini China. Hapa ni makao makuu ya trafiki nchini Tanzania, ambapo wananchi wote wanawasili hapa na kusajiliwa na kisha kupewa namba, na baada ya kupewa namba hizo watafuata utaratibu wa kupakizwa kwenye magari ya jeshi na kisha kuwasili mahali ambapo meli hiyo imetia nanga kwa ajili ya kuanza kupatiwa huduma.
Majira ya asubuhi eneo hili lilipata mwonekano huu kutokana na wingi wa watu, ambapo cha kwanza ilikuwa ni kupata namba kabla ya kufikia meli yenyewe.
Ila shughuli ya kutoa namba, uwe na jina usiwe na jina, inafanyika huku nje. Huku ni wale wenye namba na wale ambao wana mahututi ambao wanatakiwa kuhudumiwa. Sasa shida iliyopo ndio hapo nisaidie huo utaratibu. Kila ukisema panga foleni, kila mtu anataka kuwa wa kwanza.
Kutokana na wingi wa watu kuna waliopoteza fahamu, lakini tukazungumza na baadhi ya waliojitokeza kupata huduma.
Wafanye utaratibu mwingine mkoa mkoa, ili aweke mahospitali kila wilaya wapate namba za kuja matibabu, ili hii hapa ni usumbufu, joto, watu wanaanguka bila sababu.
Anaandika mwandishi mmoja, kuandike wewe jina lako lote, aandike na namba, aandike na kumbukumbu namba. Kwa hiyo muda anaotumia mtu mmoja, ndio maana watu wote unaona leo mpaka sasa hivi imekuwa kama vurugu fulani, kama watu wamekuwa wengi sana.
Baada ya kusajiliwa na kupatiwa namba kwa ajili ya kuanza matibabu, wale wote wanaotakiwa kupatiwa huduma watafika katika meli hile ambayo ndani yake ndo kuna huduma zote zinaendelea humo.
Mimi nimefika hapa nashukuru, nimepata huduma nzuri, wana upendo, wana unyenyekevu, nashukuru kwa kweli.
Wanakuuliza maswali vizuri na unaelezea na wanakuelewa. Nishapima, nishaona na daktari, sasa hivi nasubiri kurudisha majibu kwa daktari.
Mratibu wa shughuli hii ni mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, akaeleza kwa muhtasari kile ambacho kinaendelea.
Nimeingia humu ndani, nimekuta madaktari wetu waliowahudumia asubuhi tu wamefikisha idadi ya watu 516, na malengo ilikuwa ni kuhudumia kwa siku watu 600. Unaweza kupata picha ya kwamba wamevuka hata lengo. Madaktari walioko humu sio hawa watu wanaofanya huduma, kwa sababu ya kuona tukiweka eneo moja tu ni hatari, kwa sababu kila mtu anakimbilia hapa.
Tumechukua madaktari wengine wako Mwananyamala, tumepeleka wengine Temeke, tumepeleka wengine Amana na wengine wako Muhimbili pamoja na Moi. Kwa madaktari wa Kichina wamesambaa pia kwenye hospitali zetu za hapa Dar es Salaam kuhakikisha kwamba hata walioko kule hospitalini wanapata huduma. Na huduma hii kwa kweli mpaka watakapoondoka hawa ndugu zetu, bado narudia, ni huduma ya bure.
Na huduma hii itatolewa ndani ya siku 5 ambapo imeanza leo na itahitimishwa Ijumaa. Sheila Mkumba, Azam News, Dar es Salaam.
Wanazuoni wametakiwa kutumia elimu bora katika kuhakikisha inajibu matatizo ya uchumi yaliyopo nchini kipindi hiki ambacho Tanzania ikipambana kufikia uchumi wa kati kwa kuwa na viwanda vingi zaidi. Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, TAMISEMI, Selemani Jafo ametoa kauli hiyo akiwa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kwenye kongamano la siku mbili linaloangalia mwelekeo wa viwanda na sera ya elimu ya kujitegemea. Nurdin Selemani anaeleza zaidi.
Wanazuoni watakuwa hapa katika ukumbi wa Nkrumah kwa siku mbili katika mdahalo maalum unaotaka kuhuisha elimu ya nchi ili iendane na sera ya nchi, hasa kipindi hiki ambacho mjadala mkubwa umekuwa ni kupata viwanda zaidi. Waziri Jafo ambaye alimwakilisha waziri mkuu akatumia hadhara hii kupeleka ujumbe wake kwa wasomi hawa.
Mdahalo huu wa kwanza Profesa Mukandala ambao umeuanzisha leo hii kuhusu uchumi wa viwanda, matamanio yangu ndani ya miaka mitatu, miaka minne ijayo niweze kuwaona Wakenya, wa Rwanda, wa Uganda na Warundi wakija Tanzania kuangalia transformation tulioifanya kupitia mawazo mazuri ya wasomi kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Na haya tukiyafanya haya kwa pamoja, mimi naamini tafiti zetu, wabunifu wetu tutayatekeleza mwisho wa siku na taifa letu litaweza kusonga mbele.
Mdahalo wenyewe umeandaliwa na jamii ya wanazuoni chini ya mwenyekiti wake Jaji mstaafu Joseph Sinde Warioba aliyeshukuru ushirikiano uliopo kwa sasa na Azam TV, huku makamu mkuu wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam Profesa Rwekaza Mukandala akieleza mabadiliko ya mitaala.
Katika kushirikiana, kupashana habari, ujuzi, kueneza taarifa, na Azam itasaidia chuo kwa njia hiyo, na wameanza hivi sasa. Mdahalo huu unarushwa moja kwa moja na Azam kama njia ya ushirikiano. Tunashukuru sana Azam, tunashukuru Mkurugenzi Tido Mhando kwa kuweza kushirikiana na sisi.
Ni miaka mitatu sasa tangu sera ya elimu na mafunzo ya 2014 kuanza kufanya kazi, na swali la kujiuliza ni kwa kiasi gani matamko ya sera yametekelezwa na changamoto zipi zimejitokeza. Nitazizungumzia kadhaa kwa sababu nyingi zinajulikana. Kuna swala la usimamizi na uendeshaji wa elimu, kwamba serikali mwaka 2010 ilifanya ugatuaji wa majukumu katika sekta ya elimu na mafunzo kutoka ngazi ya serikali kuu kwenda mamlaka za serikali za mitaa.
Washiriki waliokuwepo kwenye mdahalo huo nao wakatoa mawazo yao.
Je, ni kwa kiasi gani mfumo wa elimu wa sasa unakidhi matarajio yetu ya kuifanya Tanzania kuwa taifa lenye uchumi wa kati kupitia viwanda ifikapo mwaka wa 2025?
Si swala la kusubiri, lazima tufanye radical change, kwamba lazima tuamue vyovyote kwamba tuanze leo, zichukuliwe baadhi ya shule, tununue vifaa, angalau kila wilaya tuanze ile shule za ufundi, na zenyewe zikiwa zinalenga soko tunalolenga.
Napenda kusisitiza hili swala la seriousness katika kazi. Kwa kweli, bila kuwa na discipline katika kufanya kazi ya kisomi pamoja na hizi nyingine za kimatendo, haya yote ambayo tutakuwa tunazungumzia hapa yatabaki kuwa nadharia. Asanteni sana.
Mdahalo wa pamoja kati ya jumuiya ya wahitimu wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na Haki Elimu umelenga kuleta mageuzi katika sekta ya elimu utakaoainisha mfumo wa elimu kwa mageuzi ya uchumi kupitia maendeleo ya viwanda.
Kamati Kuu ya Chama cha Mapinduzi CCM imekutana leo Ikulu jijini Dar es Salaam, ambapo kikao hicho kinachoongozwa na mwenyekiti wa chama Rais John Magufuli. Moja ya shughuli zilizofanywa na kikao hicho ni uteuzi wa wanachama wa chama hicho walioomba dhamana ya wenyekiti wa wilaya. Uteuzi huo umefanywa kwa wagombea wa wilaya za Hai, Siha, Moshi mjini, Makete, wilaya za kichama za Musoma mjini na Musoma vijijini.
Kikao hicho kitafuatiwa na kikao cha halmashauri kuu ya taifa.
Watuhumiwa wa ujangili waliokamatwa kwenye pori la akiba la Burigi mkoani Kagera wamefikishwa katika mahakama ya wilaya ya Karagwe hii leo na kusomewa mashtaka yao, ambapo hawakutakiwa kujibu chochote kutokana na mashtaka yao ya uhujumu uchumi hayawezi kusikilizwa katika mahakama hiyo ya wilaya. Mwandishi wetu Junior Mwemeza ana taarifa zaidi kutoka Karagwe.
Niko hapa katika mahakama ya wilaya Karagwe mkoani Kagera. Hii leo watuhumiwa wa ujangili waliokamatwa katika pori la Burigi na nyama za swala, lakini pia na pundamilia katika operation iliyofanyika katika eneo la pori la Burigi wamefikishwa hapa katika mahakama hii ili kusomewa mashtaka yao ya awali. Hata hivyo, kutokana na kesi hii kuwa ya uhujumu uchumi, hakimu aliyekuwa akiendesha kesi hii amesema mahakama hii haina uwezo wa kuisikiliza kesi hii mpaka hapo maamuzi ya juu yatakapotolewa. Kutoka hapa katika mahakama ya wilaya Karagwe mkoani Kagera, mimi naitwa Junior Mwemezi wa Azam News.
Watanzania wametolewa hofu juu ya sheria ya takwimu namba 9 ya mwaka 2015 kwamba haizuii mtu au taasisi kufanya utafiti hapa nchini, bali inalenga kuweka misingi kwa wadau katika utoaji wa tafiti zisizokuwa rasmi. Mkurugenzi mkuu wa uchumi wa Benki Kuu ya Tanzania BOT Johnson Nyella ndiye ametoa ufafanuzi huo jijini Dar es Salaam wakati akifungua mkutano wa siku ya takwimu Afrika. Temaluge Kasuga anakuja na maelezo zaidi.
Takwimu zimekuwa chanzo cha nchi kupanga mipango ya kimaendeleo katika nchi nyingi duniani. Huku Tanzania ikipigania kuwa nchi ya viwanda, inahitaji takwimu zilizo bora kuisaidia serikali kupanga mipango thabiti. Mkurugenzi wa uchumi BOT Nyella akaanza na sheria ya takwimu ya mwaka 2015 ambayo imekuwa ikipata tafsiri tofauti kutoka kwa watu na hata taasisi.
Sheria hii kama haina lengo la kuzuia taasisi au mtu binafsi kufanya tafiti zao hapa nchini, ila inalenga kuweka misingi inayotakiwa kuzingatiwa na wadau katika utoaji wa takwimu rasmi. Kuanzishwa kwa sheria hii kunalenga kutoa miongozo kwa taasisi za serikali, mashirika na watu binafsi wanaotoa takwimu rasmi nchini kuendesha shughuli zao za kukusanya, za kuchambua na za kusambaza takwimu kwa kuzingatia weledi na taratibu zinazokubalika.
Nyella pia akagusia hali ya ukuaji wa uchumi na kugusia ukuaji wa pato la taifa, mfumuko wa bei na masuala ya kilimo na viwanda.
Tanzania ni kati ya nchi ambazo zimekuwa na viwango vya juu vya ukuaji wa uchumi katika kipindi cha muongo mmoja uliopita, yani nikiongelea 2007 hadi 2016, ambapo wastani wa ukuaji wa uchumi katika kipindi hicho ulikuwa asilimia 6.7 kwa mwaka. Mwaka 2016, kama wengi wenu mnavyojua, pato la taifa lilikuwa kwa asilimia 7, ambayo ilikuwa sawa na jinsi ilivyokuwa mwaka 2015 na mwaka 2014.
Naye mkurugenzi mkuu wa Ofisi ya Taifa ya Takwimu Dr. Lubina Chuwa akatoa onyo kali kwa watu wanaopotosha takwimu za kiuchumi hapa nchini.
Lakini kinachonishangaza ndugu zangu ni watakwimu wenzangu na wachumi tuliokaa hapa ni kwamba ni takwimu za serikali zinavyotolewa, mtu unasimama na kusema kwamba takwimu hizi sio. Mimi kinanishangaza sana. Huwa nashindwa hata kuelewa kwa nini. Na sijawahi kuona ni Tanzania tu. Huwezi kwenda kusimama pale Marekani ukasema takwimu zile zinatolewa unavyotaka wewe. Haiwezekani. Asitokee mtu, kisitokee kikundi cha watu kupotosha takwimu za uchumi. Ziwe za Tanzania, ziwe za bara la Afrika, ziwe za dunia nzima. Zina umuhimu wake na zinafuata weledi wake.
Maadhimisho ya siku ya takwimu barani Afrika yamebebwa na kauli mbiu inayosema takwimu bora za kiuchumi kwa maisha bora. Temaluge Kasuga, Azam News, Dar es Salaam.
Unaendelea kuangalia Azam News, uko nami Ivona, mwenzangu ni Barwan. Tutarejea.
Tunaendelea na hii ni Azam News. Maafisa wanne wa kampuni ya mawasiliano ya Six Telecoms hii leo wamefikishwa katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam wakituhumiwa kwa makosa mbalimbali ikiwamo kuhujumu uchumi pamoja na utakatishaji fedha. Taarifa zaidi na Fatma Almasi Nyangasa.
Ni katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam ambapo watuhumiwa waliopandishwa kortini ni mkurugenzi wa kampuni hiyo Peter Noni, wakili Ringo Tenga, mhasibu wa kampuni Noel Chacha na Hafidhi Shamte ambaye ni fundi. Imeelezwa mahakamani hapo kuwa kati ya Januari 2014 na Januari 2016 watuhumiwa hao waliikosesha mapato serikali kwa kukwepa kulipa kodi kutokana na fedha zilizotolewa na kampuni za mawasiliano kutoka nje ya nchi. Wakili wa mamlaka ya mawasiliano Tanzania TCRA Johannes Karungura amesema watumishi hao wa kampuni ya mawasiliano ya Six Telecoms wanatuhumiwa kukwepa kulipa kodi inayofikia shilingi bilioni 8.9. Wanatuhumiwa pia kwa utakatishaji wa fedha kati ya shilingi bilioni 70 mpaka 80. Mawakili wa utetezi wakiongozwa na Dr. Masumbuko Lamwai wameiomba mahakama kuutaka upande wa mashtaka kurekebisha hati ya mashtaka, wakidai moja ya dosari ni kushindwa kuweka bayana aina ya makosa yanayomkabili kila mtendaji. Kesi hiyo imeahirishwa hadi Novemba 24 ambapo watuhumiwa wamerejeshwa rumande kutokana na mahakama hiyo kutokuwa na uwezo wa kusikiliza kesi za uhujumu uchumi. Fatma Almas Nyangasa, Azam News.
Mswada wa marekebisho wa sheria ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya namba 5 ya mwaka 2015 umetajwa huenda ukaleta ahueni kwa waathirika wa dawa hizo ambao sasa watakuwa na ruhusa ya kupata matibabu wakiwa chini ya vyombo vya sheria. Kamishna Jenerali wa Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya Rogers Sianga amewaambia waandishi wa habari jijini Dar es Salaam kuwa mswada huo umekuja kumaliza mapungufu yaliyokuwepo kwenye sheria, huku pia kukiwa na masharti mapya. Rab Fred anatueleza zaidi.
Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mnamo Novemba 7 mwaka huu lilipitisha marekebisho ya sheria hiyo ambayo inasubiri kusainiwa na Rais ili iwe sheria na kuanza kutumika.
Marekebisho ya sheria yetu hii yalilenga maeneo mbalimbali, lakini makuu yakiwa ni kama ifuatavyo. Rekebisho la kwanza, kuipa uwezo mamlaka ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya kushughulikia si tu makosa ya dawa za kulevya bali pia makosa mengine yenye uhusiano wa moja kwa moja na biashara haramu ya dawa za kulevya.
Kamishna Jenerali Sianga anatumia nafasi hii kueleza hali ya mapambano ya dawa za kulevya ilivyo pamoja na kubainisha changamoto zake.
Ni kuhakikisha kwamba hakuna supply ya dawa za kulevya. Supply ndio shida yetu kubwa, kuzuia watu wasiingize dawa. Na katika kuzuia supply, tunazuia supply ya heroin, cocaine, lakini pia na mazao ya bangi na mirungi ambayo inalimwa hapa nchini na nchi jirani. Kwa hiyo utaona kwamba tumekamata wauzaji wengi wa dawa za kulevya, na mnafahamu kwamba wauzaji wakubwa wa dawa za kulevya wako magerezani. Na hivi karibuni tumekamata kilo 111.2 za heroin ambazo zilikuwa zimeingizwa na kwa kutumia jahazi. Tumetumia muda mwingi kujua mitandao ya wauzaji wa dawa za kulevya, kwa maana ya mitandao ya heroin, lakini pia mitandao ya cocaine. Tumetoka jasho jingi kuwatafuta hawa watu ni kina nani, na tumeshawajua. Kwa hiyo wanapojaribu kuingiza dawa, tunafahamu biashara zao wanavyozifanya, ni njia zipi wanazozipitia, na kwa kweli tumewadhibiti. Na jahazi la kwanza ambalo lilikuwa linaingiza dawa katika msimu huu tumeshalikamata na tunalo hapa na watuhumiwa tunao.
Naye Kamishna wa Sheria Edwin Kakolaki anabainisha juu ya dhamana zitakazotolewa kwa watakaokamatwa na dawa za kulevya.
Muuzaji wa dawa za kulevya ilikuwa ni gramu 200 na kuendelea juu, ndio alikuwa anaweza kupata dhamana, lakini kiwango hicho sasa kimepungua, na lengo likiwa ni kukomesha kabisa biashara ya dawa za kulevya. Wewe tukikukuta na gramu zinazoanzia 20 na kupanda juu, hutapata dhamana, utakaa ndani kwa sasa. Lakini pia hizo tunaongelea kwa heroin na cocaine. Lakini pia tukikukuta na bangi na mirungi zaidi ya kilo 20 hutapata dhamana. Tukikukuta na kemikali bashirifu ambazo unafanya biashara au unazimiliki isivyo halali kuanzia kilogramu 100 na kuendelea, hutapata dhamana.
Mamlaka ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya imetoa onyo kwa wafanyabiashara wa dawa hizo ndani na nje ya nchi kuachana na biashara hiyo haramu, kwani mamlaka kwa sasa imepewa meno zaidi kuwashughulikia popote walipo.
Wabunge wa mkoa wa Lindi wameiomba serikali kuweka mkazo wa ufuatiliaji wa maagizo na ahadi zake na za kutatua tatizo la kukosekana kwa umeme wa uhakika kwa mikoa ya Lindi na Mtwara, hali inayokwamisha shughuli za kiuchumi zikiwamo za viwanda. Kutoka Lindi, John Kasembe ana taarifa kamili.
Katika ziara ya baadhi ya wabunge wa mkoa wa Lindi walioifanya mkoani Mtwara yenye lengo la kupata maelezo ya kina juu ya tatizo la kukatika katika kwa umeme, walikutana na watendaji wa kituo cha kuzalisha umeme mkoani Mtwara, na hapa wakataka ufafanuzi juu ya tatizo hilo na kutolea ushauri.
Tofauti ya taarifa. Nyie mnajua waziri alisimama ndani ya bunge akasema kazi hii inakamilika kesho, tena akasema kesho, na baada ya hapo hii tatizo litakuwa limeisha. Mi ushauri wangu wa bure kabisa, tukwepe kutoa taarifa ambazo hatuna hakika nazo. Leo akija mtu anataka awekeze kiwanda kusini, akakaa siku tatu hamna umeme, akiondoka harudi.
Mimi naomba nitoe wito kwa Mheshimiwa Waziri, kuna kila sababu ya kurudi tena hapa kuja kuhakikisha maagizo ambayo aliyatoa yanafanyiwa kazi, lakini pia tunaomba vile vifaa ambavyo vimeagizwa basi jitihada za haraka zaidi zifanyike ili mitambo hii iweze kukamilishwa ili wananchi wetu waweze kuondokana na kero ya umeme ifikapo ndani ya mwisho wa mwaka huu.
Akitoa maelezo juu ya changamoto zilizopo katika kituo cha kuzalisha umeme mkoani Mtwara, meneja wa kituo hicho amesema kwa sasa kituo kina mashine 6 tu zinazofanya kazi kati ya 9 zilizopo na kusababisha mgao na pengine baadhi ya wilaya kukosa nishati hiyo kwa zaidi ya siku moja, huku ucheleweshaji huo unatokana na uagizaji wa mashine.
Kama ulivyomsikia Mheshimiwa Waziri pale, alikuwa ametoa ahadi ya muda mfupi. Actually alikuja akiwa na nia mzuri sana, lakini ikafika hatua yule producer mwenyewe akaweka changamoto kwamba hata nikikodi ndege itakuwa haina maana, kwa sababu kuna component ambayo ni lazima nisubiri ndani ya wiki zake ngapi alizotuahidi. Kwa hivyo wakati ule Mheshimiwa Waziri nia yake ilikuwa thabiti kabisa. Kutokana pia na sababu mbalimbali, hatua ya kwanza, awamu ya kwanza ya mashine mbili ambazo zitaongeza megawati 4, kwa maana ya kila mashine megawati mbili mbili. Awamu ya kwanza tunatarajia kwamba mashine hizo zitakuwa kwenye operation kati ya Februari na April. Mitambo inaanza kufika mwezi huu wa Disemba na kazi ya kuisimika itaanza, eneo lenyewe ndio hilo hapo, lakini kuanza kazi ni kati ya Februari na April. Sasa hiyo ni mitambo ya nyongeza ambayo maana yake ni kwamba ujio wake pamoja na kukamilika kwa matengenezo haya kutakuwa kumeimarisha upatikanaji wa umeme.
Ziara ya baadhi ya wabunge wa mkoa wa Lindi wameifanya hapa katika kituo cha kuzalisha umeme mkoani Mtwara, ambapo kubwa ni kuweza kujionea tatizo linaloendelea la kukosekana kwa umeme kwa mikoa ya Lindi na Mtwara. Kutoka katika kituo hiki, mimi ni John Kasembe wa Azam News.
Mahakama ya Juu ya Kenya imeridhia Rais Uhuru Kenyatta kuwa mshindi katika awamu ya pili ya uongozi wa Kenya kufuatia uchaguzi wa marudio ambao upinzani ulisusia, wakisema mabadiliko ya uchaguzi hayajafanyika. Mahakama imetupilia mbali hoja zilizowasilishwa mahakamani hapo na wanaharakati wa haki za binadamu na mwanasiasa mmoja ambaye walisema uchaguzi wa mwezi uliopita haukufanyika kwa mujibu wa sheria. Huyu hapa Ben Mwang'onda na taarifa zaidi.
Siku iliyosubiriwa na Wakenya wengi ndani na nje ya nchi hiyo ili kujua hatima ya nchi yao kisiasa iliwadia kwa mahakama ya juu chini ya jaji mkuu na rais wa mahakama ya juu David Maraga kutoa uamuzi unamnufaisha Rais Uhuru Kenyatta kwa kuridhia matokeo yaliyotangazwa na Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC katika uchaguzi wa rais wa marudio uliofanyika mwezi uliopita na kumpa ushindi Uhuru Kenyatta na hivyo kufanikiwa kushinda kwa kipindi cha pili mfululizo katika kuliongoza taifa la Kenya, akimshinda mpinzani wake mkubwa na kiongozi wa upinzani Raila Odinga ambaye alisusia uchaguzi wa marudio kwa maelezo kuwa mabadiliko yaliyotarajiwa baada ya kasoro zilizojitokeza katika uchaguzi wa Agosti 8 hayakufanyika.
The presidential election of the 26th October is hereby upheld, as is the election of the third respondent.
Matokeo ya uchaguzi wa rais yanabaki kama yalivyotangazwa, na kama alivyotangazwa mshtakiwa wa tatu katika kesi ya kupinga matokeo hayo, kila upande utabeba gharama zake.
Each party shall bear its own costs.
Kama nilivyosema, hukumu ya kina na yenye kutoa sababu ya hukumu itatolewa ndani ya siku 21 tangu kutolewa uamuzi huu kwa mujibu wa sheria.
As I have stated, a detailed reasoned judgment shall be issued within 21 days of this determination in conformity with Rule 23 of the Supreme Court Presidential Election Petition Rules 2017.
Mahakama hiyo mwezi Septemba ilifutilia mbali uchaguzi wa rais uliofanyika Agosti 8 Ukitajwa kugubikwa na kasoro zilizonyima sifa ya kuwa huru na haki na kuamuru ufanyike mwezi uliopita. Ilikuwa mara ya kwanza kwa mahakama barani Afrika kufuta uchaguzi wa rais. Kiongozi wa upinzani Raila Odinga alipinga mahakamani ushindi wa Rais Kenyatta, hivyo mahakama ya juu kufuta uchaguzi huo na kususia uchaguzi wa marudio, akisema hapajafanyika mabadiliko yatakayofanya uchaguzi kuwa huru na haki. Licha ya kiongozi wa upinzani Raila Odinga kuwataka wafuasi wake kutulia bila kujali uamuzi utakaotolewa na mahakama ya juu, maeneo ya ngome za upinzani nchini humo yaliripotiwa kukumbwa na rabsha baada ya mahakama kuridhia ushindi wa Rais Kenyatta. Miongoni mwa maeneo hayo ni Kibera jijini Nairobi na Kisumu magharibi mwa Kenya. Maandamano ya vurugu yalianza katika maeneo hayo baada ya mahakama ya juu kuridhia ushindi wa Uhuru Kenyatta.
The verdict is not what the Kenyan expect. In fact, the Kenyan expected something that will bring them together, but now the verdict has gone to the other side.
Hukumu hii si ile waliotarajia Wakenya. Kwa kweli, Wakenya walitarajia kitu ambacho kingewaleta pamoja.
So we don't know what the Kenyans are going to take decisions for and what maybe the NASA leader is going to talk about now after this.
Lakini sasa hukumu hii imeegemea upande mwingine. Kwa hiyo, hatujui Wakenya watachukua hatua gani na kile ambacho kiongozi wa NASA atakizungumza baada ya uamuzi huu.
Decisions for and what maybe the NASA leader is going to talk about now after this.
Na tuko na uhakika tumewon na tumefurahi sana na tunaenda peaceful demonstration, na mnaona hakuna kitu ya mtu inaharibiwa. Sisi tuna walk tukifurahia tu, na kila mtu pia wamefurahia, na nadhani mambo yataenda shwari na hakuna vita itatokea.
Uamuzi wa mahakama ya juu unaonekana kumaliza sarakasi za kisiasa zilizodumu kwa muda mrefu nchini Kenya, hali ambayo haijawahi kushuhudiwa barani Afrika na kusababisha vifo vya watu kadhaa. Japo hasira bado ingalipo miongoni mwa wafuasi wa upinzani, huku wale wa chama tawala cha Jubilee wakishangilia uamuzi wa mahakama hiyo. Ben Mwang'onda, Azam News.
Mapema baada ya taarifa hiyo kutoka kwamba hukumu imetolewa na mahakama hiyo ya juu, nilizungumza na mwanahabari lakini pia ni mchambuzi wa masuala ya siasa Ali Hassan Kauleni kutoka huko Kenya. Kubwa zaidi nilimuuliza Wakenya wamepokea namna gani hatua hii ya uamuzi wa mahakama hii.
Inatukumbusha uamuzi wa Septemba mosi. Manake kumbuka wakati ule wale wafuasi wa NASA walikuwa wakisherehekea baada ya uchaguzi kufutiliwa mbali na Wajubilii walionekana wanyonge. Sasa leo ni kinyume kabisa, manake zile ngome za Jubilee naweza nikasema kwamba imekuwa wao wameingia mbingu ya saba, wamesherehekea ajabu mchana kutwa, zilikuwa ni nyimbo, ngoma na kupongeza mahakama, haswa jaji mkuu David Maraga. Na baadhi ya ngome za NASA, nazungumzia maeneo kama Pwani, kulikuwa kutulivu ajabu, maeneo kama magharibi ya Kenya na haswa ile ngome ya NASA, nazungumzia mji kama wa Kisumu, pamekuwepo na purukushani hapa na pale, kufukuzana vijana na maafisa wa polisi, magurudumu kuchomwa barabarani na hata magari. Leo hii gari moja limeteketezwa, jana lilikuwa gari jingine, na naweza nikasema kwamba ndio hali iliyojitokeza leo hii. Lakini maeneo ya Nairobi, ngome za NASA, nazungumzia Kibra, nazungumzia Kawangware na Mathare, maafisa wa polisi walikuwa wamezingira yale maeneo na wananchi hawakuruhusiwa kutoka. Lakini ngome za Jubilee hivi tunavyozungumza nawe, Kiambu, Uasin Gishu kule Eldoret anakotoka naibu rais na kule Gatundu anakotoka rais, ni sherehe na shamra shamra mchana kutwa.
Sawa sawa, hebu tueleze ni nini ambacho wanazungumza hasa wale wa upande wa NASA, mbali ya hizo vurugu wanazofanya, lakini nini wanachokizungumza? Wamekubaliana na matokeo ya hukumu hiyo ama wanapinga?
Kuna mambo yamejitokeza nafikiri tangu jana, na naweza nikasema kwamba zile ngome za NASA, kwa namna ambavyo maafisa wa polisi waliweza kuzingira zile ngome, kilichojitokeza ni kwamba walihisi kwamba haya maamuzi huenda yakaendea uzuri upande wa serikali. Hilo lilikuwa la kwanza. La pili, hata kabla ya maamuzi ya leo kuna ujumbe uliotoka kwenye idara ya habari ya NASA na kuwataka wafuasi wa NASA watulie kokote watakakokuwa, kivyovyote vile uamuzi utakavyokuwa watulie, tamko litatolewa. Kwa hiyo nafikiri mpaka sasa naweza nikasema kwamba ujumbe pekee ambao umetolewa kutoka mrengo wa NASA ni kuwataka wafuasi wao wawe watulivu na wasubiri tamko. Kwa hiyo tangu Jaji Maraga ametoa uamuzi hadi sasa hivi hapajawa na habari yoyote ama tangazo lolote kutoka katika upande ule wa mrengo wa NASA, na hali imetulia hadi sasa.
Hawa watu wa upande wa Jubilee walimiminia kashfa na maneno mengi yasiyokuwa hata na nidhamu Jaji Mkuu Maraga na wenzie. Mara hii wamemsema namna gani?
Na hilo swali limejitokeza sana kwenye mitandao, manake kabla ya uamuzi huu wa Maraga walikuwa wanamuona kama, unakumbuka kauli ya Rais Uhuru Kenyatta akisema kwamba baada ya uchaguzi we shall revisit, kuwaona hawa wakora, ndio tamko alotumia kuwaita hawa majaji. Sasa leo wafuasi walikuwa wanauliza haswa haswa NASA, je, Jubilee itawahitaji hawa? Je, ni wakora bado? Hatujaliona hilo. Kiongozi wa wengi bungeni Mheshimiwa Aden Duale, kuna seneta mojawapo wa Jubilee Kipchumba Murkomen alikuwa mojawapo wa mawakili wa Jubilee, sawa na mwanasheria mkuu Githu Muigai. Punde baada ya uamuzi wa leo walikuwepo kwenye mahakama ya juu ama mahakama yale ya upeo, wakatoa kauli zao kuonesha raha na bashasha, lakini kikubwa ni kwamba walisifia mahakama kwa kwamba imetenda haki, imedhihirisha kwamba Rais Uhuru Kenyatta hata alikuwa ameshinda uchaguzi ule wa Agosti 8 uliotupiliwa mbali. Lakini kikubwa ni kwamba wale wafuasi wa NASA wanafanya kwa kejeli wale wa Jubilee kwamba mbona mara hii hamuoni kama hawa majaji ni wakora, badala yake mnaona kwamba wanafuata sheria na wanazingatia sheria.
Ali Hassan huyo mchambuzi, lakini vile ni mwandishi mwandamizi wa habari nchini Kenya, alikuwa akizungumza na mwenzangu Barwan.